Mwalimu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Ndio, Isa Benson Mwakilembe.
Naam, sina mengi sana, kati ya mengi basi ni machache mno.
Ndio.
Tunaona Urusi mambo si mambo, kwa sababu taarifa zinavyoongelea wakati ambapo Vladimir Putin nadhani ni jana amekuwa akilihutubia taifa, lakini upande wa pili Zelensky anaendelea kuipiga Urusi, ambapo ni kama mwendelezo wa yale ambayo anaendelea kuyafanya kwa kupitia zile drones. Sasa kuna maoni tofauti tofauti ya watu, na unajua kila mtu anaweza kuwaza anavyoweza yeye. Mtu mmoja akawa anasema kuwa pengine Urusi sasa hivi anazidiwa labda kwa sababu mshirika wake mkubwa aliyemsaidia sana kwenye vita ambaye ni Irani, kwa sababu na yeye yuko vitani au ni vipi? Sasa sijui hili wewe unaweza ukaliongeleaje?
Mwanzoni kabisa mwalimu, mambo yalikuwa ni mpekeche mpekeche, kama unakumbuka.
Ndio.
Kipindi vita vinaanza 2022 na baadaye tena mpaka mwaka 2023 mambo yalikuwa ni mpekeche mpekeche, na mpekeche mpekeche ule wa mwanzo aliokuwa anaofanya Urusi kilomita 64 kuelekea Kivu na Wagner wakiwa ndani yake, yani ndanimo. Ilikuwa ni bonge moja la movie, lakini movie la kutisha. Na operation moja ambayo ni hatari sana, ambapo wanahistoria na wajoli wa mambo wakasema kwamba tangu vita vya pili vya dunia, tangu vita vya kwanza vya dunia, basi hatukuwahi kuweza kushuhudia mtanange ama mpekeche mpekeche wa namna hii. Sasa mwalimu, ukawa ni mpekeche mpekeche, dawa ya moto ni moto. Tukasema kwamba Urusi yeye ya kwake ni matendo, maneno mwachie Joseph Biden kutoka nchini Marekani. Tukaona operation nyingi zinafanyika, wale wa Chechnya wakaingia huko, wazee wa orchestra Wenga Musica wakaingia huko, nikiwazungumzia Wagner na vikosi mbalimbali, wataalamu mbalimbali wakaingia huko kumsaidia Vladimir Putin, vijana kutoka maeneo tofauti tofauti Afrika, Ethiopia, Kenya, Tanzania, wakaenda kwenda kumsaidia Vladimir Putin kwenye vita vyake dhidi ya manyang'au wa magharibi. Lakini baadaye kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, tukaona mambo yanazidi kubadilika, kwa sababu mwanzoni kabisa Zelensky alikuwa haruhusiwi kabisa kuishambulia Urusi isipokuwa kujilinda peke yake, kama unakumbuka mwalimu. Na moja ya masharti makubwa ambayo alikuwa amewekewa na Marekani ni kwamba Zelensky ajizuie asije akaishambulia majimbo ya Urusi, kwa sababu kufanya hivyo kunaweza kukaingiza Ulaya katika changamoto kubwa ya vita kuu vya tatu vya dunia. Na Umoja wa Ulaya wakawa na wenyewe pia wana hofu ya kwamba Zelensky, Urusi ni taifa kubwa, walikuwa wanamuogopa sana Urusi kwamba huyu ukimshambulia, maana Urusi alishatangaza kwamba in case Zelensky akashambulia majimbo ya Urusi, basi huenda hii ikasababisha Urusi akayageuza mataifa ya Ulaya kwa makazi ya mbwa mwitu. Kama unakumbuka mwalimu. Lakini sasa tunajaribu kuwaza hapa kwamba nini kimetokea baada ya miaka 4 ya vita vya pige ni kupige, nini kimetokea, nini kimemkuta Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Lakini utakumbuka tulionya pia kwamba je, kuto kuwepo ama kukosekana kwa Wagner ndani ya viunga vya Ukraine, je, kutaweza kumfanya Urusi awe bora zaidi ama je hakutasababisha Urusi kuzidiwa nguvu na Ukraine? Utakumbuka Ukraine hayuko peke yake ndani ya vita, anasaidiwa pia na mataifa ya NATO kutoka Ulaya Magharibi. Lakini pia watu wanasema hapana, Wagner sio kitu, hamna lolote Wagner. Wagner hawana kazi yoyote, Urusi ni Urusi bwana, Urusi ni jeshi kubwa. Tukasema sawa, ya kwetu sisi ni maoni tu, ili kuwafikishia nyinyi wasikilizaji muweze kujua je, kazi ya Wagner kwa ni kubwa mno pale ndani ya Ukraine. Lakini sasa hivi Wagner wapo, je, Urusi ataweza? Basi watu wakasema hapana, inawezekana, Urusi ni taifa kubwa. Utakumbuka pia vile tukasema je, kuondoka ama kuondolewa kwa Armageddon, yule kiongozi kama mkumbuka mwalimu, alikuwa ni wa moto vile vile, Armageddon, je, hakutaifanya Urusi yumbe kwenye vita vya Urusi na Ukraine? Wakasema hapana, Urusi ni taifa kubwa na jeshi kubwa. Tukasema sawa, hakuna shida. Lakini baadaye tukaona Zelensky akawa ameruhusiwa sasa kuishambulia majimbo ya Urusi, na sijajua kama aliruhusiwa ama kama ilikuwaje.
Mm.
Ile mifumo yake ya ulinzi HIMARS na baadaye hata Kamsi na baadaye mifumo mbalimbali Patriots ya ulinzi na mifumo mingine kama Taurus na mifumo mingine kama MMI_4 na mifumo mingine mbalimbali ya ulinzi akaanza kuitumia kwa ajili ya kushambulia majimbo ya Urusi ikiwemo Belgorod na maeneo mengine Mwakilembe.
Mm. Mm.
Tukajua labda Putin atachukua hatua kubwa dhidi ya Umoja wa Ulaya ama dhidi ya Zelensky, lakini hatua ni zile zile, makombora tu ndio yanabadilika, ndege zile za SU_34, tukaona pia CO nini nini mwalimu, mabomu ya makombora Kanzali, makombora ya Iskander, makombora ya Oreshnik, tukaona makombora ya Fatah sijui kutoka Ukraine, lakini bado hii hali ikawa haimfanyi Zelensky kubadili msimamo ama kuomba po dhidi ya Urusi.
Mm. Mm. Shini.
Sasa hivi Urusi amekiri mwenyewe kwa kinywa chake ya kwamba hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Mwalimu, utakumbuka kipindi mama yuko Urusi, utakumbuka, nikukumbushe kidogo mwalimu.
Mm. Mm. Mm.
Umesema jana kwenye Urusi, Putin akiwa anahutubia taifa la Urusi, Zelensky anaendelea kuishambulia Urusi.
Yes.
Ni kweli.
Mm.
Na kukumbusha kipindi mama amealikwa Urusi, mama yetu nazungumzia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa Urusi, Zelensky pia alikuwa anaishambulia Urusi bado.
Mm.
Sio ndio mwalimu?
Mm. Mm.
Na drones mbalimbali zilikuwa zinakatiza kwenye maanga ya miji mbalimbali. Yaani Urusi, Putin yupo kwenye kikao, Zelensky anaishambulia Urusi. Sio unanielewa mwalimu?
Mm.
Hii inamaanisha kwamba usalama wa Urusi ni mdogo sana mpaka sasa.
Mhm.
Na huenda Urusi pia imeshindwa kuhimili vishindo, imeshindwa kuhimili mashambulizi ya Zelensky. Na ndio maana maeneo mengi sana yanashambuliwa na watu wengi sana wanakimbia makazi yao. Mwalimu, Crimea Mwakilembe, Crimea, mji ambao ulikuwa umelindwa sana kwa muda mrefu, mji ambao Zelensky alikuwa anashindwa apige pige vipi, kwa sababu alikuwa hana makombora masafa marefu kuigonga Crimea.
Mm. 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 Mm.
Hivi ninavyozungumza, Crimea amani hakuna, Crimea usalama hakuna, inapigwa kama mtoto mdogo Crimea kila siku, mpaka imefika hatua wakazi wa Crimea sasa wameanza kukimbia makazi yao. Wanakimbilia wapi?
Mm.
Mimi sijui. Wanakimbia, ni msululu, ni msululu mfululu wa magari mbalimbali ya wakazi wa Crimea wanakimbia Crimea. Maanake Crimea sasa hivi ni muda wote inapigwa, muda wote inagongwa.
Mm.
Mwakilembe, mimi nikurudishie swali kwako, au kabla sikurudishia swali kwako, umesema kwamba labda pengine ni kwa sababu ya mshirika mkubwa wa karibu wa Urusi, nazungumzia Irani, taifa la Ayatollah Khamenei chini ya usimamizi mkubwa wa IRGC, jeshi la mapinduzi tangu 79, wako bize vitani dhidi ya Marekani, wako bize vitani dhidi ya kambi za Marekani huko Bahrain, Jordan, wapi.
Mm. Yes. Mm. Mhm. Mm.
Labda pengine Irani ingekuwa haiko vitani, pengine Urusi angeshamaliza kazi zamani sana ndani ya Ukraine.
Mm.
Lakini sasa mwalimu, mshirika pia wa karibu sana tunamzungumzia Syria ameanguka.
Mm.
Mshirika wa karibu sana tunamzungumzia Belarusi, nani Venezuela ameanguka. Mshirika wa karibu sana makundi mbalimbali Hamas, Hezbollah, Wahuthi wameanguka. Washirika mbalimbali wa Urusi wameanguka. Mshirika mwingine mkubwa yuko vitani. Sasa pengine yote haya huenda yakawa ni moja ya chanzo cha kumfanya Urusi awe dhaifu kidogo dhidi ya Ukraine. Lakini nikukumbushe mwalimu ya kwamba Urusi ni taifa la tatu kwa nguvu kijeshi duniani.
Mm.
Je, wanahitaji misaada yote hiyo ili waweze kumshinda Zelensky, ama ni mapungufu ya ndani, ama ni usaliti wa ndani, ama amepigana vita muda mrefu, kwa hiyo amepungukiwa na nguvu, ama kwa sababu yuko peke yake, tofauti na Zelensky ambaye anasaidiwa na mataifa karibia 57 ulimwenguni kote. Sasa mambo ni mengi mwalimu, na muda ni mchache, lakini mbali na mafanikio ambayo Urusi ameyapata kwenye ukanda Donbas, lakini bado amani hakuna. Na mwalimu, nikusomee kidogo kabla sijakusomea, niseme wazi na wakumbushe wafuasi wetu wote, Baba wa Kivita, Ukuu wa Mwafrika, IBM Channel na wote kutoka Facebook na wengine wanaotufuatilia sehemu mbalimbali, maredioni ama wapi, basi wasiache kununua kitabu chao cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu.
Mhm.
Ni shilingi 37,000 tu mpaka sasa. Lakini pia kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu ni shilingi 40,000. Na wapige 0762 15 50 25 kupata hicho kitabu. Lakini wengine pia ambao wako tayari kujiunga na sisi tunakaribisha ndani ya kundi Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mwalimu, nilikuwa nazungumzia nini mwalimu? Nikusomee kidogo.
Ulikuwa unasema usome kidogo.
Nikusomee kidogo hapa. Nikusomee kidogo hapa, inasemaje? Inasemaje? Jasusi wa zamani Vladimir Putin akiri kwamba Urusi inapitia magumu sana mpaka sasa, kwa sababu kichapo ambacho Urusi inapokea kutoka kwa Volodymyr Zelensky, miodo michongo michongo, ni kichapo ambacho kimezidi unga. Yaani Zelensky anashambulia kila kukicha, kila siku, kila saa, kila dakika, na ameboresha drones zake. Zelensky zina uwezo wa kusafiri ama kutembea kilomita 3,000. Yaani drone na ni nyingi kupita maelezo. Sasa Vladimir Putin kwa kinywa chake amesema tunapitia kipindi kigumu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba Urusi inapitia kipindi kigumu, lakini imeifundisha nchi hiyo mengi. Yaani vita hivi vinavyoendelea imeifundisha Urusi mambo mengi sana. Yaani shida zinakupa funzo. Yaani wewe Mwakilembe huwezi kukua pasipo matatizo. Ili uwe na akili sasa lazima upitie matatizo. Sasa Vladimir Putin amekiri kwamba vita hivi vimefika sehemu ambayo Urusi imekiri kupitia magumu na mazito. Putin amesema hayo kwenye kongamano la chama tawala cha United Russia kabla ya uchaguzi wa bunge utakaofanyika mwezi Septemba. Kauli yake inajiri muda huu ambapo Ukraine imeongeza mashambulizi yake ya masafa marefu ya ndege zisizo na rubani kwenye vinu vya kusafisha mafuta vya Urusi, viwanda vya silaha na miundombinu ya usafirishaji. Maana kwamba yani amelenga, ametarget kwenye vinu vya kusafisha mafuta, miundombinu, maghala ya silaha na maeneo mengine. Na hii ni kauli ambayo kwa mara ya kwanza katika historia Vladimir Putin anakiri mbele ya chama chake ambacho kimemweka madarakani cha Russian United, lakini kwamba hali ni mbaya. Na sio tu hali ni mbaya, ni baada ya Zelensky kufanya mabadiliko makubwa ya kiintelijensia, mabadiliko makubwa ya silaha na drones na makombora masafa marefu, na pia vile vile baada tu ya Ukraine kuacha sasa kumtegemea Marekani, kwa sababu mwanzoni kabisa mwalimu, utakumbuka kwamba ili Zelensky aishambulie Urusi ni mpaka ilikuwa apate oda kutoka Marekani. Yaani mpaka aambie piga hapa. Sasa hivi Zelensky anapiga anavyotaka yeye. Hasikilizi, hafuati amri yoyote ile, anapiga anavyotaka yeye ndani ya Urusi. Yaani liwalo na liwe. Yaani liwalo, yaani Zelensky ameamua kama mbwai na iwe mbwai. Sasa kuna ambao wamemshauri Zelensky Putin atumie nyuklia. Kama uliona hizo taarifa, yani wanasiasa wenzake wa ndani atumie na ile nyuklia ambayo haina ile nyuklia ya kawaida, yani atumie ile mabomu makubwa kama mother of all bombs, atumie hayo kwa mfano, mabomu makubwa na mazito, yani ambayo wanasema ni inaitwa, kuna jina ambayo inatumika hapa ni mabomu, atumie hayo. Na kuna ambao wamesema kwamba Vladimir, kwa nini usitumie nyuklia ili kuweza kumaliza huu mchezo? Kwa nini usitumie nyuklia ili kuweza kumaliza huu mchezo? Zaidi hapo Urusi inaumia, inapitia mapito magumu, uchumi unayumba, usalama unayumba, hali ni mbaya, hakuna kinachofanyika cha muhimu ndani ya Urusi. Kwa hiyo mwalimu amesema kwamba yeye kama Putin hawezi kutumia nyuklia dhidi ya Ukraine. Nadhani sasa kwa sababu hii Urusi imezidiwa, huenda pia ni mapungufu makubwa yanayofanywa na jeshi la Urusi lenyewe. Labda ni abadilishe viongozi kama anavyokuwa, kama amekuwa, kwa sababu miaka mingi amekuwa anabadilisha viongozi. Labda abadilishe viongozi, huenda Shoigu pia amechoka, huenda na Dmitry Medvedev huenda pia amechoka, huenda makamanda wa Urusi wamechoka, huenda abadilishe viongozi wapya waje na mbinu mpya. Tofauti na hapo, Zelensky anaupiga mwingi sana.
Mr.
Je, atumie nyuklia kama afanyeje?
Mpoki. Mr. Mpoki.
Naam, Mwakilembe.
Katika kosa kubwa ambalo nadhani Vladimir Putin alilifanya ni kumuua Prigozhin. Na mimi ndo naona hilo ndilo kosa kubwa, kwa sababu mzee alikuwa anawachezesha vibaya mno huko Atmovoski, lakini hiyo kumuua, maana alionekana ni kama msaliti na nini. Mimi nadhani hiyo ndo kosa kubwa sana, maana sasa kuna taarifa zinatoka kuwa jeshi ni kama limechoka na hivi vita. Sasa sijajua inakuwaje, anasema jeshi ni kama limekata tamaa. Kwa hiyo sasa unajua anayepigana kwenye vita sio Putin, ni jeshi. Sasa kama jeshi likiwa limekata tamaa, ni nini kinatokea tena?
Kwa jeshi limechoka, kwa ubunifu umechoka, yani watu wale morali, ule mzuka wa vita umepungua kwa asilimia kubwa.
Umepungua. Yes.
Huku wakati huo huo adui anazidi kupata nguvu.
Na Zelensky sasa yule kielele najua na nadhani watu wanaokumbuka walikuwa wanatufuatilia, ulishauri sana kipindi kile wakati tunachambua ya masuala ya Urusi kuwa Putin anatakiwa aharibu sana viwanda vya drones ndani ya Ukraine kwa sababu hizi drones zitakuja kumsumbua na kukumbusha kama utakuwa unakumbuka.
Ndio.
Kwa wengi sasa tukasema hapana, wewe umjui Putin wewe na nini, lakini ndo haya sasa tunayoyaona hapa.
Drones za, kwa kumalizia Mwakilembe, nikupe mfano mdogo. Drones za anazotumia Zelensky, hakuna nchi inamiliki drones za namna hiyo duniani.
Okay.
Urusi ya drones moja inaitwa Geran 2, Geran 1, ziko nyingi kubwa. Lakini drones anazotumia Zelensky zina injini kubwa. Na zinatumia mafuta zingine. Na injini kubwa kiasi kwamba zinaweza zikasafiri umbali mrefu na zikalenga shabaha. Kwa vituo vya mafuta, masheli, si vinu vya mafuta, si vinu maeneo ya maghala. Yaani ni kwamba Zelensky anaweza akagonga, alafu zina kamera. Kwa hiyo zinamulika. Yaani zinatembea, zinamulika, zinapiga picha, zinapiga picha. Kwa hiyo ni drones ambazo ni kubwa, zina injini kubwa, zinasafiri umbali mrefu, ndipo Urusi anavyochoka. Na Urusi ni nchi kubwa, hauwezi kulinda kila sehemu. Sasa labda pengine tuone kama na njia ambayo anatumia Urusi kwa kutumia makombora mazito, si kufanyaje, haitasaidia. Haitasaidia. Lazima mbinu za kivita zibadilike au pengine uongozi ubadilike. Na kuna na Mwakilembe, kuna taarifa kwamba mapinduzi yanapangwa dhidi ya Putin. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Ya.